Makubwa madogo yana nafuu rafiki, makubwa madogo yana nini? Yana nafuu. Amini usiamini, wakati ambapo tunapata kuingia katika ukumbi wa swala kuu leo hii, na kwenye swala kuu jioni hii leo, kuna wakati mmoja hapa kuna scenario mnaye bwana na bibi wako katika njia panda, wana mvutano, wana ugomvi ambao umetokota katika nyumba hii. One time bwana alihang out na marafiki za bibi.
Bwana.
Yes. Unajua vile sasa unaweza ita bwanako mliko mahali na mume wako marafiki zako wakaja. So akiwa pale bibi katika harakati za kutoka kidogo, unajua ile unajiexcuse kidogo, bwana aligundua kuwa hao marafiki wa bibi yake wa bibi kuna vile wanamdharau yeye bwana. Unaelewa?
Yes.
Hamuheshimu, wanamdharau kutokana na vile walivyomtreat pia. So bwana anamwambia bibi, ai, hao marafiki zako hawaniheshimu, mimi naona ukate uhusiano na wao. Bibi amemwambia kwamba ai, hapana, those hao ni marafiki zangu wa utotoni. Kama mwelewani nao it's okay, but mimi siwezi kata uhusiano na wao.
Ni rafiki zako Tina wa utotoni, lakini mimi wananidharau.
Hivyo ndivyo anavyofeel, anahisi kuwa wanamdharau.
Itabidi uachane na hao marafiki wako Tina, ukae na mume wako. Hamwezi nidharau hapa. Mnachukulia kama yani kamutu tu kamutu, alafu tena bado niendelea kaja design. Hiyo mambo ni.
Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen rafiki msikilizaji, tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. You know, I was talking to a friend of mine some time back. Na nikamwambia kwamba by the way, it is okay kuwa mko na marafiki, wewe na mume wako mko na common friends. But kuna mipaka ambao unafaa uweke na marafiki zako. Hii mambo sasa umechukua bwana wako mnaenda kunywa nao na marafiki zako wa kike mnai. Eh? I think ni picha ambayo sio mzuri. Unaona sasa bwana alikuja kugundua kuwa marafiki zake by the way wanamdharau. Wanamdharau yeye. Wakamwambia by the way mabeshte zako ni kama wani respect. They don't even like me.
Hata mimi Tina kuna siku nishakuja
So my question is, why even you as a man, why are you going to hang out with women? What is your problem?
kitambo Tina, hata nakumbuka Tina nilikuwa nakuja functions za Radio Citizen, nilikuwa nakuja na Agnes wangu.
What is your problem? Nakumbuka by the way.
Nikaona kuna watu wanaanza kumwambia, "Aya, wewe ndio bibi ya Munai. Yeah. Congratulations. Kama unaweza kaa na huyo mtu.
Si walikuwa wanashangaa
Kama unaweza kaa na huyo mtu, hiyo ni kuharibia mtu jina Tina."
walikuwa wanashangaa kama huyu fisi pia kuna bibi.
Eh?
Nyang'au ako na bibi.
Siku hizi
Akae nyumbani.
siwezi kuja.
Akae nyumbani. Hebu tupe maoni yako msikilizaji.